Mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakukuwa mtu mwenye unaweza muendea tu hivi hivi. Mungu alikuwa amempatia mbinu na ujuzi vile alikuwa amepatia Uzia. Uzia hakukuwa anaenda kwa vita, wanajeshi wake ndio walikuwa anaenda kwa vita, lakini Daudi alikuwa anaenda kwa vita mwenyewe. Na ungetaka kichwa cha Daudi ni lazima uwe na makomando 10,000 ndio utaweza kuangamiza Daudi mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Then Biblia inasema hili jitu likajihami na upanga mpya, likasema mimi sitapigana, huu upanga ni wa kumwangamiza Daudi peke yake, na nitangoja wakati Daudi amepigana mpaka amechoka. Si eti ya kwamba atamwandama Daudi moja kwa moja, anasema huyu jamaa ni jitu. Biblia inasema kwamba atangoja Daudi achoke kwanza. Daudi akapigana mchana kutwa, inapofika jioni mpaka mikono yake imekufa ganzi, ndipo jitu linajitokeza linasema, sasa ninajua Daudi amechoka, sasa ninaenda kumwangamiza. Kwa maana Daudi hakukuwa mtu mwenye ungefikia peke yako na umwangamize. Daudi angeliingia kwa vita, alikuwa kama ile simba ambayo iko njaa na imeenda mawindoni. Bwana Yesu asifiwe. Ingelibidi utafute wanajeshi tena tu si wale wa kawaida, wa viwango vya juu 10,000 ndio uweze kuchukua kichwa kimoja cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Jitu linasema huyu mtu aliua kaka yangu, lazima na mimi nitamwangamiza. Mapepo tunayoyapiga ni mengi, mambo ambayo unashindana nayo ni mengi. Usifikirie ukiyashinda yanakuacha tu hivi hivi. Yanajiuliza huyu mtu alitushinda namna gani? Wacha tujipange, twende tulipize kisasi. Wacha tujipange upya, tumwendee tena. Bwana Yesu asifiwe. So kuwa imara, kuwa hodari katika Bwana, ili ya kwamba hata maadui zako wanapojipanga wasije wakafanikiwe. Haijalishi ni wengi kiwango gani, hata wanapojipanga wasije wakafanikiwa. Then Biblia inasema kwamba jitu lilipomkaribia Daudi lilikuwa karibu sana limwangamize Daudi. Then mwanajeshi mmoja akatokea akalizuia ama akaangamiza lile jitu, na baada ya kuua lile jitu wakamchukua Daudi wakamrudisha nyumbani, wakamwambia Daudi, kuanzia leo hatutakuruhusu wewe uende kwenye vita tena, hatutakubali uende kwenye vita tena, kwa sababu ukienda kwa vita utakuja kuizima taa ya Israeli, na taa ya Israeli ikizima, tutabidi tukae kwa giza miaka ingine 40. Naongea na mtu, unajua maybe you understand kile ninasema. Jioni ya leo huenda wewe ndiyo taa ya familia yenu. Huenda wewe ndiyo taa ya familia yenu. Kama utazimika, familia yako yote na kizazi chako itabidi wakae kwa giza miaka 40. Kama unataka kufanya uzembe, nataka nikuambie taa yako ikizima, wanaokutegemea watakaa kwa giza 40 years. Amen. Kuwa makini na wokovu ulio nao. Wokovu ulio nao sio wa kwako tu. Petro akaambia watu, jameni, ahadi ambayo tumeipokea ni ahadi kubwa. Hii ahadi sio kwa ajili yetu tu, lakini ni kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wake zetu, kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya wageni. Kila
Mtu atakayekuwa karibu na sisi atajua sisi ni wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atakayekuwa karibu na sisi.